Mnatufundisha kama mtu akifunga Arafa Allah anamsamehe makosa yaliyopita na atakayokuja. Je, nikifunga Arafa kumbe sio lazima niombe msamaha wa makosa yaliyopita?
Naam, asante, swali zuri. Kuna makosa, yani maanake kuna vitu ambavyo vinavuta madhambi ambavyo sio tauba, lakini madhambi madogo madogo. Mfano kama jinsi Allah alivyosema kwenye Sura An-Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mtakapojikinga na madhambi makubwa makubwa tutakusameheni madogo madogo. Unasikia? Maanake wewe ukijitahidi kuacha dhambi kubwa, ile ndogo ambayo utakayoifanya si unasamehewa? Kumbe kuacha dhambi kubwa na yenyewe inaweza ikavuta dhambi ndogo hata kama hujatamka kwa ulimi wako. Pia swala inavuta dhambi lakini ndogo ndogo. Allah anasema innal hasanati yudhhibna as-sayiati, mazuri huvuta mabaya. Na sio swala tu, vitendo vizuri vinavuta vitendo vibaya. Hata ukitawaza yale madhambi ulifanya kwenye mkono, yale maji ambayo umetawaza kwenye mikono ya poromosha, ukiosha uso, yale madhambi ambayo ulifanya kwa macho yako kwenye uso yanaporomoka, yale madhambi ambayo ulifanya kwenye miguu yanaporomoka. Unaona, lakini ni yale madogo madogo. Na Allah tabaraka wa taala akawasifu watu wema akasema kwenye Qur'ani, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa lamam. Kuna watu wema ambao wanajikinga na madhambi makubwa makubwa na uchafu, kabaira al-ithmi wal fawahisha, wanajikinga na madhambi makubwa makubwa na uchafu mkubwa mkubwa, isipokuwa yale madogo yanawasumbua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavuta madhambi vingi tu. Ukisaumu Ramadhani ukasaumu nyingine, haya madhambi ya baina ya Ramadhani mbili yanavutiwa. Ukisali Ijumaa ukasali nyingine, haya madhambi Ijumaa msikitini ukasali na nyingine, haya madhambi ya baina katikati ya hizi Ijumaa mbili yanavutiwa. Ukifanya hija ukafanya nyingine, haya madhambi ya katikati ya hizi hija mbili, huu mwaka na ule mwaka mwingine, yanavutiwa. Yaani maana kuna vitu vingi vinavuta madhambi, vitu vingi vinavuta madhambi, lakini yale madhambi madogo madogo. Ukifanya hija yenye kukubaliwa unavutiwa madhambi. Na ndio maana si vyema kumhukumia moto, si vyema kumhukumia moto Muislamu ambaye alikufa yuko na madhambi. Kwa nini? Kwa sababu hujui kama alikuwa na vitendo vizuri vizuri vimevuta yale madhambi. Kwa hiyo hapo ni dhambi ndogo, lakini ile dhambi ikiwa ni kubwa, Allahu aalam, Allah anadhihiriki, Allah anajua zaidi, kwa sababu ni masuala kidogo ya kuna khilafu. Ikiwa ni dhambi kubwa, inabidi uombe tauba kwa ulimi. Ikiwa ni dhambi umefanya tauba kubwa, lazima useme kwa ulimi ili usamehewe. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya tauba, ukikumbuka hata dhambi ndogo umeifanya, omba msamaha kwa ulimi. Kwa nini? Kwa sababu hujui kama kile kitendo chako kizuri kimevuta, huenda kikuvuta, huenda kile kitendo chako chenyewe kizuri kile kinaomba tauba, ulikifanya kwa upungufu. Labda umesali bila udhu, labda umesali nguo haina udhu, labda umesali sehemu umesali hamna udhu, labda umesali wakati wa sala umetoka, labda umesali wakati wa sala hujaingia, ukasali yaani yake mpaka upungufu fulani wowote, ukawa ile swala yako haikukubaliwa. Kama haikukubaliwa, vipi itafuta dhambi yako? Kumbe ni mtu kutubia. Ukikumbuka dhambi yako hata ndogo umefanya, tubia. Hapo unavutioga zile dhambi, yani hivyo vitendo vizuri vinavuta zile dhambi ambazo huzikumbuki, lakini dhambi ambayo unaikumbuka ni vyema utubie kwa ulimi. Kwa hiyo tunapata sehemu mbili ambayo mtu ni vizuri atubie kama jinsi tulivyoleta kwenye darasa. Sehemu ya kwanza ikiwa ni dhambi kubwa, tubie kwa ulimi wako, na ikiwa ni dhambi ndogo naikumbuka, itubie kwa ulimi wako. Huenda vitendo vizuri vinaweza vikavuta hata dhambi kubwa, ikiwa kwamba ile dhambi kubwa huikumbuki, hukumbuki ulimfanyaga nani dhambi, lakini ukafanya vitendo vizuri vinaweza vikavuta. Ibn Taymiyyah ameandika hayo kwenye kitabu chake kiitwacho Minhaju Sunna. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh.